Hivi karibuni nimekuletea story mbalimbali kuhusiana na Hamisa Mobeto kuwa single na vitu kama hivyo, na moja kwa moja kuna video ambayo Hamisa aliposti wiki iliyopita hapa ikimuonesha yupo karibu kabisa na mdoli, na watu wengi wakasema kwamba Hamisa anaashiria kwamba sasa hivi yupo single na yupo katika mawazo mengi sana. Unajua kuna baadhi ya watu hawapendezi kabisa kuwa single, wanakuwa wapole ghafla, wanakuwa na stress muda wote. Hawa watu wanapendeza muda wote waweze kuwa na mpenzi ambaye atamfariji na vitu kama hivyo, na Hamisa ni moja kati ya hao watu ambao hawapendezi kabisa kuwa single. Hamisa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na jamaa mmoja anaitwa Kevin. Huyu jamaa ni wa Ghana huyu, na of course Kevin alionyesha mapenzi makubwa sana kwa Hamisa Mobeto. Alikuwa anamsafirisha kila mwezi, anaenda China huko ana enjoy na vitu kama hivyo, na baadaye anarudi Tanzania kuendelea na shughuli za hapa na pale. Unajua kipindi kile Hamisa alikula maisha mazuri sana. Watu wengi wakasema katika wanaume ambao Hamisa aliwapata, basi moja kwa moja Kevin alikuwa ni mwanaume mzuri kabisa kwa Hamisa Mobeto. Lakini sasa hivi kuna mwanaume mpya ambaye Hamisa Mobeto amempata, na hizi stories zilianza kama utani kuanzia mwezi uliopita hapa. Huyu jamaa anaitwa Aziz Ki, ni mchezaji mpira wa Yanga of course, na kuna picha mbalimbali ambazo tumeanza kuziona hivi karibuni zikimuonesha Hamisa Mobeto akiwa na Aziz Ki kwa ukaribu kabisa, na sasa hivi Hamisa amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanakuwa karibu sana na timu nzima ya Yanga. Hivyo ni wazi kabisa watu wanahisi labda pengine Hamisa pamoja na huyu jamaa anaitwa Aziz Ki wapo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini watu wengi wana comment hapa chini, na asilimia kubwa ya comments hapa chini ambazo zinaonekana, watu wengi wanasema kwamba Hamisa inaonekana kwamba anapenda wanaume wenye rangi nyeusi. Of course kama nakumbuka vizuri, Kevin alikuwa na rangi nyeusi, lakini pia Aziz Ki huyu of course kama ambavyo unamuona hapa ana rangi nyeusi na vitu kama hivyo. Sasa hizi ndizo type za Hamisa Mobeto. Huyu jamaa ametrend sana na watu wengi wanafurahia kuona kwamba Hamisa sasa hivi kidogo furaha yake imerudi. Sasa moja kwa moja hapo chini ningependelea nione komenti yako kuhusiana na mahusiano haya ya Hamisa pamoja na Aziz Ki. Mahusiano haya unayapa asilimia ngapi, na unahisi labda pengine ni kiki au unahisi ni chaguo sahihi kabisa kwa Hamisa Mobeto na huyu jamaa ambaye anaitwa Aziz Ki? Of course leo hii hapa kuna picha mbalimbali ambazo Hamisa ameziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na ukiangalia comments mbalimbali pale chini watu wengi wanasema Hamisa inabidi ututunzie vizuri kabisa Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki inaonekana ni mtu mpole sana, ni mtu ambaye hajazoea heartbreak na issue kama hizo, basi itabidi umtunze vizuri ili mahusiano yenu yaweze kufika mbali na usiweze kumuumiza kama vile ambavyo unaumiza wanaume wengine, mfano Kevin na vitu kama hivyo. Basi kuna vitu vingi ambavyo vimeongelewa, lakini watu wengi wanashangazwa na mahusiano haya ya ghafla kabisa ya Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki. Pengine sasa hivi ndio rasmi kabisa ni wapenzi. Basi tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa, inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.